Mamlaka ya IPOA leo imezindua sera ya kufanya mabadiliko katika idara ya polisi, huku idara hiyo ikipewa taarifa mchanganyiko kuhusiana na utendakazi wa maofisa wa usalama. Suala la haki miongoni mwa waathiriwa ambapo wamekabiliwa na polisi pia lilipewa kipaumbele. Pendekezo la kutoa fidia kwa waathiriwa wa maandamano limejadiliwa, lakini wasemaji wamesisitiza kuwa lazima kuwe na haki ambapo polisi wahusika wanakabiliwa kisheria.
IPOA has a lot of powers, but it is yet to be actualized and to be fulfilled. I bet it being only 14 years. And allow me to suggest one of the ways as a legal practitioner for you to consider. If you look at the 150 cases constitutional filed, that is enjoining IPOA as an interested party, often against the AG and the National Police Service Commission, you find they could be easily complied to. And therefore, maybe it's time we explore how do we rope in judiciary so as to ensure that it retains supervisory powers. This means for the actors to go back to court, let's say after 1 year or 2 years, and to be able to update the court how far they've complied with the decisions of the court.